Ushindi ndio huu hapa, umefika nyumbani sasa Arusha kutokea Dar es Salaam.
Tulifurahi mno jamani, tucheze. Yaani ni uhakika kabisa, haina longo longo. PMBet ni yenyewe.
Ni www.pmbet.co.tz.
Tupo na Lina Yanga, nimekutana naye hapa, naye pia ni miongoni mwa watu ambao wanasema yeye lazima ione dabi ya Kariakoo ikienda kufunga rasmi msimu wa 24-25 leo hapa ni Young Africa dhidi ya Simba Sports Club. Lina, mambo?
Poa, it has been a while.
Nimekumisi.
Na mimi nimekumiss kind.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa nje. Unfortunately, I traveled in London for some days. So I was unreachable, but I had a flight yesterday, 2 days before, to come so that I can watch the derby.
We.
Kwa hiyo nimekuja kwa ajili ya derby. I couldn't.
Yaani umetoka London, umeacha shughuli zote, sijui alikopeleka shemu au kazi, umekuja kumwangalia mwananchi.
Yeah. Nimeacha shughuli zote. Yeah. Nimekuja kumwangalia mwananchi because I have missed a lot of match because of some occupations in London. So I've decided this is a possible match, it's an important match. I should come and see and hope we are going to win.
We.
Yeah.
Kwa namna hii Simba ambaye alikuwa anawapima kama anataka au hataki, dakika za jioni wanawaambia anakuja, pengine labda amuhisi kama amewafanyia maandalizi mazito ya kimya kimya.
Sisi wenyewe tumefanya maandalizi in short. 5 goals we have scored, tumeiscore timu ya hapa. Kwa hiyo yani wajiandae na ukija kuangalia kwenye aggregate kaina, timu ambayo tumeifunga magoli mengi hapa ni Simba Sports Club. Tumeifunga magoli 7.
Ndio.
Sasa kwa hiyo mimi yani it cannot be an advantage. Yani sasa hivi ungekuwa unaniambia my opponents wangekuwa kama Mamelodi Sundowns, yani ndo ningekuja ndo washindani wenu.
Au ndo washindani wenu?
Sasa hizi timu ndogo ndogo za Tanzania hizi tunajipigia tu kama mwanetu na yes, ni timu ndogo.
Timu ndogo Lina, Simba imekuwa ndogo leo. Dabi haina mwenyewe wanasema.
Let's watch. Haina mwenyewe, but come, why they were refusing to come area? Haujui za ndani, wachezaji wao wote siku ile walikuwa wana majeraha. Kwa hiyo ndio maana wakasema hatuchezi. Wametuzuia. Kwa nini uzuiliwe tu kuingia uwanjani from nowhere, from nonsense? Kushindwa kuja kuna nini kucheza mechi? Wachezaji wao walikuwa na majeruhi, wakaogopa hapa tunapigwa 5 nyingine. Za ndani.
Kumbe sababu ya kutokuja ile machi 8.
Oh, za ndani hizo ndugu yangu.
Awando alikuwa injury, Kamara wote walikuwa injury.
Why? Kama ulikuwepo mwanangu,
Mimi nimekuuliza, yani nimekuuliza.
Maloni yule ndo nayemtegemea yule kulinda nanili, alikuwa majeraha.
Beki.
Tena huyo alikuwa oeahe. Hata kwenye machela abebwi.
Wewe bwana, wewe umejuaje? Umejuaje?
Oh, za ndani mimi mtu wa system. I was outside but the inside things I was knowing them.
Kumbe sasa leo namna ambavyo mmewatazama michezo yao ya mwisho, mmeona juzi walichomfanya Ken Gold pale 5. Yaani
Kwa magoli ya penalty. Yani unge specify.
Zile 5 zile.
Unge specify my dear, kwa magoli ya penalty ambayo wamekuwa wakizifunga hizi timu za hivi karibuni, ningekuelewa. Kwa magoli ya penalty huwezi kuniambia utaniletea timu nikose kuifunga uwanjani.
Kwa Simba ana timu bora ya kusema labda leo Yanga mna wasiwasi wa kupoteza mbele yake.
It's a piece of trash my dear.
Stefan Aziz Ki amechomoka, wanafurahia kweli kweli.
Unajua there are some important match tulikuwa tunawakosa key players but still we performed well. Sasa mimi nashangaa Aziz Ki eti ameondoka. Kwanza mechi zote mbili Max wangeumia, bora wangesema wangekaa chini wakamaliza na Max, kwa sababu almost mechi zote msimu hii Max ndo amekuwa akiwafunga. Yani angeondoka Max ndo tungeumia, kwa sababu wamekuwa wakinyanyaswa na nani? Na Max. Wangemuombea hata majeraha Max ndo tungesema angalau watatufunga. Kuna utofauti upo hapo kati ya Simba na Max Nzengeli. Wakae chini wamalize.
Kumbe Max ndo kiboko yao.
Utaona today.
Na hao wanasema Kibu Dennis ndo kiboko yenu.
Amna.
Sawa Lina, unakataa.
Haya. Nakataa. Impossible, Rastamani zitatufungaje?